Biashara ya bodaboda ilikuwa kwa siku tunapanda huku Magoroto mara tatu, mara nne, wanakuja watalii kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi biashara imekuwa mbovu sana kutokana na hili janga la Corona. Ni kwamba waweza ukakaa hata kwa wiki wakaja mara moja, waweza ukakaa hata wiki mbili wakaja mara moja, kwa sababu ni kwamba janga la Corona limetusababishia majanga ya kukosa kupata wateja wa kutosha. Kwa siku una uwezo wa kupandisha huku ukapata 50,000, 40,000 ukiwazungusha pamoja na kuwazungusha kuwapeleka kwenye sehemu tofauti tofauti. Lakini sasa imekuwa imeshuka mpaka unakuta hiyo kwa siku ukipanda huko, otherwise kama utakuwa umeshinda huku kutwa nzima ni 30,000, 20,000, 15,000. Tena sio kwamba ni kwa kila siku, una uwezo wa kukaa hata wiki mbili ukapanda mara moja.
Kweli ilikuwa ni, yani hakuna ambaye atasema ilikuwa ni kipindi kirahisi. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana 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 sana. Kuanzia kwetu sisi wenyewe, lakini pia tuseme na movement nzima ya utalii. Kwa sababu ni janga ambalo limetokea na immediately tunapaswa ku take precautions ambazo precaution hizo mwanzoni hatukuwa na nature ya hayo maisha. Kwa hiyo cha kwanza kulikubali kwamba lipo na tunapaswa tuishi nalo, lakini pia cha tatu tahadhari, jinsi ya kujikinga na kufuata kanuni na maelekezo na taratibu kutoka kwa wataalamu na mashirika ya afya yanavyoelekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kigumu sana sana sana